Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa hiyo hongereni sana watu wa Tanganyika kwa kutupa heshima katika swala hili la utunzaji wa mazingira na uendeshaji wa biashara ya hewa ukaa. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba mnaendelea kuongeza misitu mingine mingi zaidi. Najua kuna jitihada ambazo zilikuwa zimeanza. Katibu tawala, nikuagize tena, hakikisha halmashauri ya Tanganyika lakini pamoja na halmashauri nyingine zote zinaongeza misitu ili mkoa wetu wote uendelee kuwa kinara, uendelee kuwa mfano kwa kuongeza idadi ya maeneo ambayo yatakuwa yanafanya biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo hili jambo litekelezwe na kuhakikisha kwamba linakamilika kama tulivyokuwa tumekusudia kwenye vikao vya nyuma. Eleza sisi ni vinara, lakini je, sisi kama vinara kwenye nchi hii wote tunauelewa pamoja? Tunajua namna biashara hii inavyofanyika? Tunajua kinachofanyika pale Tanganyika kikoje? Kwa hiyo tuliona kwamba kuna umuhimu sana wa viongozi wa mkoa tupate dozi itakayotuwezesha kusimamia vizuri halmashauri ya Tanganyika na halmashauri zetu nyingine katika biashara hii ya hewa ukaa.
Kwa jina naitwa Shabani J Juma, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Leo hii tulikuwa hapa mkoani kwa ajili ya kutoa elimu ya biashara ya carbon kwa kamati ya ulinzi ya mkoa na kamati ya usalama ya mkoa na kamati ya usalama ya wilaya. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi tushapokea zaidi ya halmashauri 80 ambazo zimekuja kupata mafunzo katika eneo letu na kutembelea shughuli tunazozifanya. Lengo letu sisi tuna vijiji 8 sasa hivi, lakini katika lengo letu kuu tunataka tuongeze vijiji vingine 24 ili na vyenyewe viingie katika mradi huu ya miradi ya biashara hii ya carbon. Lakini pia tuna misitu ambayo sasa hivi katika hatua nzuri na tumefanya MOU au makubaliano ya awali kati yetu sisi halmashauri na Carbon Tanzania, ambapo tayari msitu wa Tongo East na Tongo West makubaliano hayo yamekamilika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni biashara ya halmashauri na Carbon Tanzania. Biashara inayoendelea sasa hivi ni kati ya vijiji na Carbon Tanzania ambayo inasimamiwa na halmashauri. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza mapato kutoka kiasi cha ambacho tunakipata sasa hivi kwenda mbele zaidi. Lakini pia kutokana na manufaa ambayo tumeweza kuyapata, tumejenga miradi ya afya, miradi ya elimu na huduma zingine za kijamii ambayo tumeendelea kuitekeleza kutokana na fedha ambazo tunazipata, lakini pia kuinua uchumi wa jamii. Na tumejipanga sasa hivi kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunataka tuboreshe sekta ya kilimo, lakini pia sekta ya mifugo ili tuweze kutenga maeneo maalum kwa ajili ya malisho, lakini pia na kunenepesha ng'ombe, lakini pia kuanzisha shughuli za kopa ng'ombe lipa ng'ombe ili kila kaya iweze kunufaika kutokana na biashara hii ya kaboni.
Kwa jina naitwa Bruno Nicolaus, ni afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira wilaya Tanganyika. Leo nimeendesha mafunzo kwa kamati za usalama za wilaya Tanganyika pamoja na mkoa. Hii lengo ilikuwa ni kujenga uelewa pamoja juu ya biashara ya kaboni inavyofanyika na manufaa yake pamoja na uhifadhi wa mazingira, kwamba na masharti ambayo tunatakiwa tuyazingatie katika kufanya biashara ya kaboni hii. Hii biashara ni ngeni. Ni ngeni na wataalamu wengi na viongozi bado hawajaielewa vizuri. Kwa hili tuwe na uelewa pamoja, nilikuwa tukaona ni vizuri kamati ya usalama au vyombo vya kamati ya usalama ya wilaya na mkoa tuwape uelewa pamoja ili waweze kusimamia vizuri na kutuelekeza vizuri sisi wasaidizi wao katika kusimamia uhifadhi wa mazingira katika halmashauri ya Tanganyika. Mpaka sasa tangu tumeanza mradi huu, mradi umeanza 2018, lakini fedha zimeanza kuingia mwaka Januari mwaka 2020. Hivyo katika vijiji vya halmashauri ya wilaya Tanganyika pamoja na halmashauri yenyewe mpaka sasa vimeshapokea bilioni 22 na milioni 511.
Hii ni Bugoma TV. Habari.